Karibisha kwa mara nyingine ikiwa ni awamu ya pili ya matangazo na mazungumzo yetu live kupitia Coco FM. Asante sana wale mnaofuatilia shughuli hizi katika mitandao yetu ya kijamii. We don't take that for granted. Siku zote tunawapenda na tunawa appreciate. Katika mazungumzo wazi wazi nilivyokuelezea, tutakuwa na masala na mambo mengi sana ya kuweza kuzungumziwa hii leo.
Waziri. Jambo.
Asalama.
Karibu sana waziri. Karibu sana babu, karibu.
Asante, asante.
Nilikuwa namtambulisha waziri. Faili za nini kwanza wewe?
Nakuja Anita.
Ni msomi.
Msalimie bibi. Tansalimia mankutoambiwa hapa.
Na huniwezi.
Nitakutoambiwa hata kama waziri kwa hapa.
Huniwezi mimi, huniwezi.
Bibi, hebu keti hapo kidogo.
Hata nikae hapa.
Chukua hii.
Bibi unajua mimi na wewe huniwezi.
Sikuwezi. Lakini leo kwa vile waziri yuko hapa, hautanifanya kitu. Unifanyi kitu bibi.
Sasa hizi files ni za nini?
Hizi nakuja nazo nitaka nzimwage hapa.
Uzimwage.
Nina sababu zangu kwa nini nakuja na faili hapa.
Subiri basi nimtambulishe mgeni.
So tukupe muda ama?
Haya, mtambulishe.
Ai, bibi.
Mtambulishe. This is pure file.
Nitamchukua niende naye.
Bibi Msabasi.
Naomba umchukue. Mchukue utupunguzie matatizo.
Tutampeleka kwingine.
Si kuna ile masomo ya uzeni.
Wanionea hawa.
Hiyo tutampeleka hiyo.
Naomba mchukue tu.
Narauka asubuhi hata chai hawanipi hawa, wanitesa bure na umri huu.
Ah, yeah.
Naumia. Haya.
Watenda jehanama.
Ah, kabisa moja kwa moja.
Haya, karibu sana. Leo hii msikilizaji, tulivyokuelezea kwenye studio, tutakuwa na mgeni na tunakwenda kupiga msasa masala ya elimu kaunti ya Kilifi. Kwenye takwimu nimejaribu kuingilia kabla ya kuweza kumkaribisha Waziri Felkin Kaingu kujadili mazungumzo haya. Zaidi ya ECD 1550 public and private zimekwisha tengezwa kaunti ya Kilifi. Zipo, waziri atakuwa anatuelezea kuhusiana na swala hilo. Shule zaidi ya 700 zinapatikana kwenye kaunti ya Kilifi. Tunazungumzia primary school, tunazungumzia shule za primary, shule 178 zaidi ya shule za upili kaunti ya Kilifi zimekwisha tengezwa ama zipo zina exist na zinaendelea. Kikuu na cha msingi, kuna taasisi za mafunzo kwa watu wazima ambao wanahakikisha kwamba kama walichelewa kuweza kupata masomo ya primary na secondary, kuna taasisi ya kutoa mafunzo kwa watu wazima na pia kuna VTC na TVET zaidi ya 40 kaunti ya Kilifi. Haya yote ni kuweza kulainisha kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inapata uungwaji mkono, inafanya kazi na inasonga. Tofauti na hilo, inasikitisha kwamba kulingana na takwimu ambazo tunazo, moja kati ya wanafunzi 10 wanaojiunga na shule ya chekechea hapa kaunti ya Kilifi huenda wakakosa kuhitimisha masomo yao. Gredi zinazopatikana katika matokeo ya mitihani ya kitaifa, it's one thing kulingana na takwimu, na waziri atakuwa anatuambia changamoto ya baadhi ya hizi ama haya maswala yanatokea wapi, nani, kwa nini. Ni Waziri Profesa Felkin Kaingu, waziri wa masuala ya elimu kaunti ya Kilifi na pia anaisimamia ICT hapa Kilifi. Karibu sana waziri.
Asante sana.
Uko safi?
Karibia Mike.
Thank you very much.
Leo basi hii ndo rafiki yako.
Leo nitakuwa nimekaribia.
Kabla tusonge mbele kwanza. Kwanza waziri karibu.
Ndio.
Asante Nyanya Rukia.
Hii nimeshikilia hapa, hii ni file na haipendezi.
Zungumzia basi kwa microphone.
Kwa microphone ndio hii nazungumzia hapa. Si ndio hii nazungumza nayo babu hapa. Ndio hii hapa.
Alafu songe hivi kidogo.
Haya, huku kidogo.
Wajificha.
Nitengezee bibi, nitengezee, asante. Una mia hapa. Haya, asante.
Kupiga mbala wewe.
Mheshimiwa Waziri, hii nimeshika file.
Yes, Nyanya Rukia.
Haipendezi.
Kabisa.
Na nataka tukae mkao wa kula tuifafanue chini moja baada ya nyingine. Shika Marwa, hii nakukabidhi ya kwanza.
Asante.
Hiyo ni file ya Kenya nzima. Poor performance ya Kilifi County, sio regional but countrywide. Kilifi haifanyi vizuri kwa upande wa elimu.
Okay.
Si ripoti yangu. Shasikia?
Faili tutamkabidhi Mheshimiwa Waziri.
File number 1. Kaa nayo hapo. Tutamwelezea moja baada nyingine.
Okay.
File number 2 inadhihirisha ya kwamba Kilifi County katika wanafunzi wanakwenda shule, katika wanafunzi wote wanakwenda shule, baadhi ya shule iko na upungufu wa walimu, kuna baadhi ya masomo 5 subject
Nipe.
A day hazipitiliwi na wanafunzi kwa sababu ya upungufu wa walimu.
Nipe hiyo file.
Tazungumza na waziri tujue kini na sababu ni nini. This one is the biggest file in the world. Shasikia? School dropouts in Kilifi is one thing. Wanafunzi wanaotoka mashuleni, wanafunzi wanaumia, kisa na sababu hatujui. Ni umasikini, ni elimu hakuna, au pengine labda ni ndoa za mapema. Na kukabidhi babu.
Asante.
Haya ni maneno ambayo si yangu mimi, sijayatunga, si ya Marwa, lakini katika jarida la serikali kuu ndo waziri atuambie shule za kaunti ni zipi na shule za serikali kuu ni zipi.
Ni ripoti. Okay.
Mbona tunasifiwa vibaya kwa wanafunzi hawafanyi vizuri? Kwa nini?
Haya, files tatu hizo.
Mwanafunzi bora zaidi Kilifi utapata grade ni D minus, D plus.
Ndio.
Ah, bibi, hapana, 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 hapana.
Wamedanganya hapo, wamedanganya hapo, wamedanganya.
Tuangalie hapo, tutaangalia hapo.
File ipo, ndafungua hiyo file. Wewe ulisoma from bottoms up.
Tazungumza kuhusu mambo ya elimu, tujue mbona tuambiwa kuna grade mbaya mbaya twazipata kwa wingi Kilifi.
Sawa sawa. Asante sana. Karibu Bwana Waziri katika mazungumzo yetu, na tutakuwa tunamhusisha pia msikilizaji baadaye. Mazungumzo haya yapo live. Karibu sana.
Asante sana Bwana Mwara.
Naam. Kazi kwaje kwanza?
Mimi kama waziri, kazi ni nzuri, tunaendelea vizuri. Changamoto ziko lakini tunaendelea.
Asante.
Yeah, changamoto ni lazima, lakini kama serikali, kama waziri, tunafanya tuwezavyo kusaidia wakaaji wa Kilifi.
Ndio.
Alafu kuna kitu nakwambia waziri, kwanza Mungu akujalie sana.
Amen.
Katika wizara zote za Kilifi County tumebaini kwamba waziri we ni mchangamfu sana. Tunapokupigia simu unapokea hata kama saa ngapi.
Asante sana.
Tunapokuwa na shida kwa swala fulani, waziri unatupokea na unatujibu vizuri, na hivyo ndo wananchi wanatotaka.
Asante.
Kwa hivyo mwenye swali atauliza na tujue zaidi kuhusu elimu ya Kilifi.
Asante sana.
Ndiyo Maru.
Karibu sana.
Asante sana Bwana Mwara. Maswala ya Kilifi County in terms of education, tukiyazungumzia kwa jumla ni kwamba yale yote, takrimu zote ambazo tuko nazo juu ya matokeo ya vijana wetu, juu ya mambo ya dropout, juu ya mambo ya infrastructure, ni kweli. Lakini tukiangalia ni kwamba shida za masomo ama za matokeo ama standard of education Kilifi County ni mambo ya kihistoria. Wakati tulipopata independence 1963, tukiangalia region zingine, viongozi walianza kuhakikisha kwamba watu wao wanaenda shule, wanasoma, wakaekezea a lot of money in education.
Okay.
Okay.
This is why kufikia leo there is regional imbalance.
Okay.
Tukiangalia wale watu wamesoma, just go to Nyanza, Kisumu, look at the number of professors, the number of PhD holders, wale watu ambao wamesoma. There were programs, watu walikuwa wanang'ang'ania kuhakikisha kwamba watu wao wanaenda kusomea nje. Kulikuwa kuna ile program ya Kwea Lift. So that created the foundation ya kwamba watu walikuwa wanawekezea kwa mambo ya elimu. So this problem is historical.
Okay.
So they laid a foundation. Because hii mambo ya kuendelea, mambo ya kimasomo, there must be a foundation. That is why kuna communities hapa Kenya zina value education. They put a lot of resources in education. Why? Kwa sababu waanzilishi wa zile communities zao walikuwa ni watu wamesoma na wakasukuma wasome. Hapa kulikuwa na viongozi tulikuwa nao. Hakuna watu walipelekwa kwenda kusoma nje. Hakuna, maybe one or two.
Hakukuwa na hiyo push.
Okay.
Hakuwa na hiyo push, but those scholarships were there.
The people watu walikuwepo.
Mimi, yes, watu walikuwa hapo who were ready to go and learn abroad. The good schools, good universities. But our leaders did not do that. Mi mwenyewe waziri, last year and this year, kuna scholarship 25 nilipatia vijana wasome online kutoka German universities. Sasa hii niko na 75 scholarships. Nitapatia vijana wasome. You see, if we had started on the same platform ya kwamba tulikuwa tunajua kwamba watu wetu wakisoma tutanasuka kutoka kwa mambo ya poverty, mambo ya ujinga, Mambo ya magonjwa, because these are the problem. Hizi ndio shida tuko nazo. Ujinga, mambo ya magonjwa na mambo ya nini? Umaskini. So people started laying foundations kupigana na hizi shida katika communities zao. But hiyo ni historia. Tumekuja, viongozi wetu tumekuwa nao since that time. Hatujaona kuna ule msukumo wa kwamba lazima watu wetu wawe watasoma, because this should actually start from viongozi, iende kwa community, halafu ndio inaenda kwa vijana.
Waziri John, nadhani sasa hivi kuna enough push ya viongozi wetu kusukuma watoto wetu wasome apart from kuwatumia. Unajua msomi huwezi mtumia kisiasa.
Yes.
Do you think viongozi wetu wanasukuma vijana wasome enough?
Saa hii the caliber of leaders ambao tuko nao saa hii, nimeona wanajisukuma sana. Look at Kilifi North. There are so many secondary schools ambao zinajengwa magorofa, infrastructure zinawekwa. Yes. So you see, this is the type of negotiation we want to see in our leaders. Mwongozo uonekane ya kwamba viongozi wako tayari. God, tukaloleni. There are some secondary schools ambazo saa hii zimeanza kujengwa gorofa, good infrastructure. You see, that environment alone motivates a student to be very serious with education.
Lakini hiyo infrastructure ina match na how hali ilivyo kwenye mashule kweli?
Performance.
Let me just explain.
Because we might, okay.
Kuna vitu vingi sana.
Ah, okay.
Mimi ni mwalimu. I've been this profession for so long. I'm an educationist. Nimekaa kwa hii profession almost 30 years. I understand everything in education.
Okay.
Sikiza nikwambie, ile shida ya saa hii ambayo tuko nayo ni kwamba wale viongozi ambao tuko nao saa hii wameinherit shida nyingi sana: umaskini, lack of infrastructure, walimu hakuna kwenye mashule, culture ya wazazi sio ile. Juzi tulikuwa na meeting na children's officer hapa kwa sababu ya mambo ya Ganze, hii mambo ya Hare Krishna. Kwa nini wazazi wanaenda to that extent? Kwa nini walimu wanaenda to that extent?
Okay.
So you look at one of the causes is poverty. Watoto wanaenda shule kukula. Remove that food, they don't go to school. So what are you talking about? Angalia, 60% of the schools tuko nazo Kilifi hazina infrastructure ya kutosha ya wanafunzi kusoma na kufanya vizuri. This is why tukienda kule bara utakuta shule zinawekwa facility. Sasa tunazungumza mambo ya CBE. Hii ni curriculum ambayo inataka shule zetu ziwe zimewekwa labs. Juzi kuna msichana pale university pale anamuuliza CS, "Mimi sijaona lab na mnanipeleka senior secondary school." That is the situation. But go to other regions, labs are there, Wameinvest.
Wameinvest. Ndio.
But mimi silaumu wale viongozi ambao tuko nao saa hii wameng'ang'ana. Look at what we are doing kwa county government. Tulikaa na governor tukasema hawa vijana ambao wanaenda shule za kitaifa, because this analysis ambao tumefanya ni ya wale ambao wanasoma Kilifi, but kuna wanafunzi ambao wanasoma shule zingine nje.
Ambao ni wana Kilifi.
Yes, wana Kilifi wengi. Saa hii tuko na wanafunzi 2300 in national schools. The national schools we have in Kilifi is only Ribe Boys and Bahari, which only has around 400. So 2000 wako nje.
Wako nje.
Wale watoto wote watapata A's, B pluses and B's. They all go to the universities. They went to good schools.
But waziri, hapo wewe ni mshikadau mkubwa sana katika sekta ya education.
Yes. Yes, Bwana Mara.
Unaposema kwamba hawa wanafunzi wanatoka watapata zaidi ya 2000 wenye wameenda national schools, tunatarajia wapate A's, tunatarajia wapate B's. Hiyo inatuacha wapi wewe, sisi kama county hapa with our internal schools ambazo pia wazazi wana expect kwamba kuwe na performance?
Sasa hiyo ndio nimesema zile shida ambazo tuko nazo kwa shule zetu hapa. They are infrastructure in nature, mambo ya staffing. The report which is now there is 62% hakuna walimu. Look at the statistics, they are very very clear. Statistics don't lie. Takwimu hazidanganyi, Bwana Mwara. Ile kitu ambayo tuko nayo hapa ni kwamba zile shida ambazo tuko nazo, mambo ya staffing, viongozi wetu wako pale. Last summer, some one year back, viongozi walikuwa wanaenda TSC kutafuta barua, wanaenda pale wanapiga kelele, wanaenda kwa rais wanapiga kelele. Je, sisi tulifaidika wapi? So you see, now it depends on the type of leadership. Do we understand what education is all about?
Because kiongozi ambaye anajua mambo ya masomo ataenda kule juu, ataenda kwa rais, ataenda TSC kusema shule zangu hazina walimu na lazima tupate walimu.
Tuna wabunge sita, mheshimiwa.
Yes. So if these people can come together, in fact, what I'm basically trying to look at, if we can have an education forum, hawa viongozi tuwasukume, tuambie ni lazima tuweke kipaumbele mambo ya elimu. This should be the first priority. Because sahi we have a lot of drug abusers, joblessness, young mothers, watoto wanazaa wakiwa miaka 15, 14, wamewacha shule, cases of abuse, GBV, wazazi wanalala na watoto wao. Why? Because wale watoto wako nyumbani, hawaendi shule, bwana anachukua bibi hayuko, analala na mtoto. You see, it is because of ignorance. So how do we move out of this? We must have a lot of leadership at the top. Ndio nikakwambia zile programs ambazo tuko nazo kama county government, tuliangalia hizi shida kama ECDs, we have 812 ECD centers, na nikamwambia gavana, mimi nimeona kuna watoto wana drop out PP1, PP2. Hao watoto tuwalipie fees. Let us pay fees for them, because the dropout start from where?
PP2.
Yes. If she never went to school, she wouldn't be here. Huyu hangekuwa hapa.
Okay.
She went to school. She's very beautiful.
Asante.
She went to school. She was never married at 15 years. Now imagine if she was married at 15 years.
Kwisha.
Angekuwa ameisha kabisa.
Ngulusumu.
Mheshimiwa, naja hapo hapo kwako kusema kungali kwako.
Yes. Yes.
Tukizungumza masuala ya njaa, kuna sehemu kama Kajiado, masehemu kama Ukambani, kuna shida ya maji, wanakula mbaazi.
Yes. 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 Yes.
Kajiado, Samburu, ukienda mpaka sehemu za Baragoi, utovu wa usalama huko huko.
Yes. Yes. Yes.
Hawajaorodheshwa katika hali ya kwamba kuna wanafunzi wengi ambao wanafeli mtihani kama Kilifi.
Yes.
Kilifi tuko na makampuni yako tele hapa.
Yes.
Kwa nini tusingizie njaa ili hali kuna mahali kuna utovu wa usalama na bado wanafunzi wanafanya vizuri? Hapa kwetu Kilifi kama ni viongozi, tulaumu kiongozi yupi unayemjua ambaye huyo ndo kitovu cha uharibifu wa elimu Kilifi?
Mimi nimesema shida za mambo ya elimu Kilifi ziko historical in nature. Viongozi wameinherit a very big gap between zile vitu tunatazamia na ile situation vile iko. Hatujasuluhisha hii shida.
Okay.
Shida ambayo tuko nayo ni shida mingi. Parents, wazazi hawana mkazo ya watoto wao kwenda shuleni. Watoto wanaamka nyumbani. Kuna wazazi wengine wanaweza lipa fees, hawalipii fees watoto wao. Kitu ingine, mambo ya staffing. Shule zetu ziko understaffed. Let me tell you the truth. Mimi nilifanya kazi bara kama mwalimu, niliona ile difference. Shule kuna shortage ya walimu wawili, mwalimu mmoja, huku 3/4 ni walimu wa BOM, wanalipa 20,000, 15,000. Hata ile motivation ya kufundisha haiko. Wacha hivyo, walimu ambao tumewapatia letters of appointment huku through TSC, mwalimu anakaa huku si kwao, si kwao huku. So you are baada ya 3 years anakwambia, "Ah, siwezi kaa huku, mimi nataka kwenda kwetu." So it creates another gap. So tuangalie shida ambazo zinatukumba hapa ziko wapi. Huku walimu wa kutosha wako, lakini wakati wa interviews tunaangalia miaka, mtu aligraduate lini, alikaa wapi. So wale vijana wetu ambao wameenda university saa hii na hizo TTCs, colleges, teachers training colleges, hawapati zile kazi, manake ye wamegraduate juzi, wamegraduate last year. Watu wa kule juu wanakuja hapa, wanachukua hizo nafasi, alafu baada ya 3 years, 4 years wanasema tunataka kwenda wapi?
Wanasonga nazo mbele.
Tunataka kurudi. So you see, the problems are multifaceted. Tuko na shida ambazo ziko, they cut across the board. Leadership, look at what is happening in the secondary schools. Tuangalie wale viongozi ambao tuko nao kwenye secondary schools. Kama viongozi, sikiza mimi nikwambie, when I went to Machakos, wale wanasiasa wa kule walikuwa wanakuja pale shuleni kuangalia shule yao inaendeshwa kivipi.
Viongozi hao,
Yes. Governor yuaje shuleni secondary school, anasema watu wangu wanaendelea kivipi? Mbunge yuaje hapo, MCA anakuja hapo. So look at that type of leadership, kwa sababu hawataki shule zao ziharibiwe.
Mwalimu, professor,
that's the leadership that we don't have.
Yes.
Labda Anita kidogo.
professor, okay.
Yes.
So ndio mimi nawaambia hizi shida ziko mara nyingi ni kama kweza yuko na mikia mingi. So unless we come together and say this is the way forward.
You see,
Na mimi najua viongozi wetu wamesoma, wanajua ni nini kinatukula tukikuja pamoja tukikaa hivi.
ndio.
Because even the leaderships we have in schools, kwa nini shule zichomwe? Si hatuna pesa, shule zinachomwa, migomo. I was a principal for 20 years, sikugomewa na watoto mpaka nikatoka hivi. This is a record I made.
Ulikuwa unanyorosha vizuri Bwana Waziri.
Yes. So you see, this is the type of things we want to see and we want to hear. Leadership push on education.
Bwana Waziri, inaonekana ni bayana kwamba mnajua tatizo iliko.
Yes, msukumo. Yeah. Yes.
Wewe kama sasa hivi umekalia hicho kiti cha uongozi wa sekta unapambana wa sekta ya elimu na ICT, unajua penye kuna gap, unajua penye tatizo lipo, unajua solution.
Na ninang'ang'ana. Ninang'ang'ana. Yes. Yes. Yes.
Kama unajua shida inamaanisha uko na solution.
Yeah. Yes.
Sawa?
Yes.
Do you think we need to devolve this so that county pewe power za kutosheleza ili kama kuna upungufu katika shule fulani ya walimu na kila kitu, mna uwezo wa kuweza kusoti hiyo kipaumbele? Swali langu la kwanza. La pili, labda kwa kufuatilia tu, unahisi namna gani?
Yes.
Najua tutakuwa tunaingia upande wa county zaidi. Unahisi namna gani unaposimama hii leo kama mhusika mkuu katika sekta ya elimu kaunti ya Kilifi, kujua kwamba kulikuwa na poor performance zaidi ya watoto wetu katika shule za upili katika mtihani uliopita?
Yes.
Katika huo mtihani, alivyosema kwenye hii ripoti ambayo bibi ametupa hapa, ripoti ya kwanza, ni kwamba kulikuwa na poor performance, watoto walianguka sana.
Yes. Yes. Ni kweli.
Kilifi iliongoza kwa idadi kubwa ya wanafunzi waliopata E Kenya mzima, sio hapa Kilifi peke yake, Kenya mzima.
Yes.
Ripoti ya bibi hii. Ripoti hii ya bibi inasema 72% ya wanafunzi wote waliokalia mtihani wa KCSE mwaka uliopita, 72% walipata D+ and below, sio entry ya kuingia university.
Yes.
Sasa hivi uko usukani hapa, inakufanya unahisi namna gani kama waziri wa elimu?
Mimi kama waziri Bwana Mwara sina raha. I have not been happy, but ninajua ya kwamba through tukishikana kama viongozi Kilifi County tutasuluhisha hii shida. Mambo ya kuajiri walimu, mimi ningesema hivi, wakati tunapotangaziwa nafasi za walimu Kilifi County turuhusiwe kuchukua wale wakaaji wa hapa ili wabaki hapa kutusaidia. Huwezi peleka mtu Bamba huko Magarini, because a very big portion ya Kilifi County is semi arid. Walimu tunawapeleka kule, they are not comfortable, wanaenda zao. Tupewe ruhusa ya kupatia first, hata kama mtu aligraduate juzi, hiyo nafasi tumpatie hapa hapa Kilifi, ili watu wetu wawe watapata hizo nafasi, na tuambie the reason as to why tumeweka hapa, tunataka tuvumiliane, tusaidie vijana wetu. That one can help a lot. But tukiendelea vile tunaenda, hizi shida tutaona vigumu. Mambo ya performance, nimekwambia shida ya performance it is related kwa mambo tofauti tofauti, management za mashule, mambo ya